Njenje, sasa ushaingia kwenye mtego wangu. Njenje, umekwisha. Mimi ni zaidi ya shetani. Acha nije kukuonyesha sasa kwamba nalo mbaya kiasi gani na kwa nini mizimu ya Mungu walinipa mimi ufalme wa Chasimba.
Kibena! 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 Kibena!
Zita Mwanakombo. Kibena niko hapa.
Ulikuwa wapi Kibena?
Zita, usiwe na wasiwasi na mimi. Kwa sasa mimi ni mwenyeji hapa Chasimba.
Kibena, jukumu la ulinzi wako liko mikononi mwangu. Natakiwa kujua nyendo zako zote, kwa sababu kama ikitokea umepata jambo lolote, basi mkuu hawezi kuniacha salama.
Umekuwa rafiki yangu mkubwa kwa sasa, lakini kuna vitu unanificha kuhusu mimi. Kwani kuna ukuta gani wa siri unaotenganisha ufahamu wa maisha yangu?
Sio kila siri unapaswa kuitambua, kwa sababu nyingine zitakuogopesha Kibena, na utaipoteza hata hiyo amani ndogo ambayo uko nayo.
Sawa. Nataka kuonana na Njenje na ina shida kuongea naye.
Sawa. Ile inaweza ikawa mara ya mwisho kukutana na Njenje.
Hakuna kunitenganisha na yule mwanamume wa ajabu. Kwani yule mwanamume mbaya ndo amekwambia hivyo?
Karibu. Asante. Mbona uko kinyonge hivyo mama? Kulikoni?
We acha tu. Yaani hapa nina shida. Na shida ipo, tena ipo sana. Mwasi, naomba umwambie Njenje sitaki kunifuatilia katika anga zangu. Tusije tukakosana bure.
Mbona unataka kunifurahisha? Wewe na Njenje si marafiki wewe. Lako ndo lake, lake ndo lako. Haya, kama mmezingwana kidogo na kuja kunishirikisha. Unataka kunitia kwenye ubaya, si ndio eh?
Mwasi, yaani kwa hili leo sina utani. Tena sina utani kabisa. Eh? Yaani yeye ameona kabisa mimi nimepata mtu wa kutoa kikoa, yani nilipe deni kwa mkuu. Alafu yeye anakuja kuniharibia. Sasa hili linawezekana vipi Mwasi? Eh?
Mama, sijakuelewa. Imekuwaje tena huko? Na Njenje anataka kukuharibia nini hasa?
Mwanangu Mwasi, si unajua wanaume siku hizi walivyo wagumu kuoa. Basi kuna mtu amejitokeza anataka kunioa, yeye anakuja anachonga ngenga tena ananiambia Kiingereza eti big no. Wa kunisemea Kiingereza mimi Njenje? Ananiongelea mimi Kiingereza hiyo big no. Yaani ameniuzi sana Blood Sendema yule. Na ningemuona hapa hapa ningechimbika leo. Yaani nimekuja wangu wangu kwa ajili yake tu.
Kwa hiyo mama, unataka kuniambia umepata mwanaume wa kukuoa?
Ka? Mwasi, hivi unanionaje mimi? Kila ukiniangalia, hebu nithaminishe kwanza. Unanionaje?
Nyinyi si mpo tu sasa hivi mnaishi tu hivyo hivyo ili mradi kuche, yani bora liende. Mimi unavyoniona hapa nimeshachanjiwa tena fedha fedha na mpendwa pendwa, nimechanjwa mpaka mgongoni huko. Hey, niangalie vizuri baba.
Nani wewe anataka kukuoa?
Sijagwa ndo anayetaka kunioa. Ameshaelekea kibla. Sasa Njenje ndo hapo alipokuja kuniharibia hapo. Anakuja anasema sijui big no, huyu sijui mjomba wangu, sijui nini, mara sijui manyonyo. Yaani aliniuzi kwa kweli. Yani hata kuongea saa nyingine ninashindwa. Njenje wa kunifanyia hivyo mimi anategemea nini? Eh? Sasa siku nikija kufanikiwa huu mpango wangu, nisimuone Njenje anakuja na bakuli lake lile kubwa. Oh, mama Kabichi, nataka sijui paja, nataka ashua. Ah! Hapati chochote. Sijui nisiwe mimi hapo technician katika hiyo sana. Yaani nikiwa mimi hapo hapati kitu chochote. Yesi mkuda. Sasa akae na ukuda wake.
Ndiyo mjomba, karibu sana.
Sasa mjomba, naona ni wakati sasa wa kufunga safari kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtaalamu ili tukamilishe jambo letu.
Sawa mjomba, mimi nimefurahishwa na hilo jambo, japokuwa mara nyingi huwa tunalijadili. Naona kama tunachelewa. Kwa sasa tuwe na maamuzi ya kufanya hilo jambo, kwa sababu mimi nimechoshwa kabisa na uchawi wa kwenye hiki kijiji cha Chasimba. Kwa hiyo hata kama itakuwa sasa hivi mjomba, tuondoke tu.
Si karibu kama unavyofikiria, kwa sababu zumuni langu nataka haje mganga ambaye ni mtaalamu kwelikweli, gwiji, ili haje kukomesha uchawi hapa Chasimba.
Sawa mjomba, hiyo ndio dhamira kuu. Tunapaswa kukomesha kabisa uchawi kwenye hiki kijiji cha Chasimba. Hivyo ni kuombe tufanye hima, tumlete huyo mganga.
Hiyo ndo nia yetu sote mjomba. Lakini pia nisisahau kukwambia hili, nina taarifa njema ambayo ulikuwa ukinisisitiza kutoka kwangu. Kwa hiyo nahisi ni wakati sahihi.
Mjomba, ujue mimi mjomba wako, kitu ambacho nakihitaji ni kimoja tu, ni wewe kuingia katika sunnati nikah, uoe, ufanye manusura ili mimi nijifunze kupitia wewe. Basi.
Swadakta kabisa mjomba, jambo hilo hilo. Sasa naweka mambo yangu sawa ili niweze kuoa mjomba.
Mjomba, kiukweli umenifurahisha sana, na hayo ndo maamuzi mema. Ila naomba kujua ni mwanamke gani aliyekufanya ubadilishe mawazo mpaka unafikiria kuingia katika hiyo ndoa?
Ah, mjomba, yani una haraka sana na jambo hili. Hebu kuwa na subira bana. Unajua lazima tufuate sheria kama inavyosema kwamba ficheni uchumba ili mje mtangaze ndoa zenu.
Tangazeni ndoa, Ndio.
Kwa hiyo na mimi hapa mjomba, kwenye huu uchumba nitakuficha, lakini utakapofika wakati wa ndoa na imani kila kitu kitakuwa wazi na wewe utamjua shangazi yako. Hivyo kuwa na subira.
Mjomba, twende taratibu. Ni kweli umenukuu vyema kutoka kwenye vitabu vya imani kwamba tunadi ama tutangaze ndoa, sio uchumba. Lakini mimi mjomba wako napaswa kujua, kwa sababu Waswahili na wale watu waliotukuka kutuletea lugha adhimu ya Kiswahili, watashi wa maneno ya Kiswahili, wanasema mara mia huu mkono ujae pilipili na ujishike sehemu zako za siri, kuna afadhali kuliko kukosea kuoa.
Ni kweli kabisa mjomba, kizazi hiki cha 2000 kimetupindua. Maana wanasema mwanamke ni shepu, sura hata mbuzi anayo. Hii ni misemo yao ambayo wanaendelea kuitunga, inazidi kutupoteza kabisa.
Sawa, basi hilo limekwisha mjomba. Muhimu tuzingatie ambalo umelisema, aletwe mganga tumalize shughuli kwenye hiki kijiji. Mimi nimechoka, imefikia wakati naogopa. Nilikwambia mara ya mwisho naogopa uchawi mpaka kwa shemeji yangu. Mashallah.
Mjomba bwana, wewe uishi maneno. Sasa mimi mjomba, sawa, una huo pwani wako.
Karibu sana. Sisi ni watu wa pwani.
Kikubwa ambacho unatakiwa kuzingatia ni sisi kukamilisha ile safari ya kwenda kule.
Basi sawa.
Jiandae kwa hiyo.
Tafuta mganga wa kweli, hilo ndio jambo la maana. Chasimba hapa pa wamezidi.
Peleka taarifa hii. Hakikisha unafika salama na urudi salama, kwa maana nahisi kama unafuatiliwa bila kujua.
Shazad, mimi nipo makini na hakuna mtu anayejua ninachokifanya, kwa hiyo wala usiwe na hofu.
Njenje, umakini wako hauwezi kutufanya tukose hofu, kwa sababu kabla ya hofu hakuna umakini wowote.
Unajua Shazad, mimi najua siri nyingi sana kuhusu uchawi. Ndio maana nabadilisha mbinu kila wakati ili nisiingie katika mtego wa kicheko. Na hata safari ya leo itakuwa safari ya aina yake sana, eh? Kwa hiyo usio na wasiwasi, nitakwenda salama na nitarudi salama pia.
Hata mimi napenda iwe hivyo, lakini kwenye maisha usipende kila wakati kuamini watu. Hata mimi usiniamini sana kiasi hicho, kwa sababu watu wengi waliotenganishwa vichwa vyao kwa upanga, watu wao wa karibu walihusika kwa usaliti huo.
Nimekuelewa sana Shazad. Basi mimi nadhani nikirudi tutazungumza mengi na mazuri. Acha mimi niwahi. Naweza nikapata abiria njiani kwa nikafidia mafuta. Si unajua chombo mpya hii, namba E kabisa. Wale watoto wadogo wakina Kaisi Samata na zile gari zao za IT zile, nikiwasha hii chuma. Mbona watakimbiza upepo huko barabarani?
Sasa hata ukiwa na mawazo itakusaidia nini mamdogo? Wewe kula kwanza, mambo mengine ushaambiwa wakubwa watalishughulikia hilo. Kwanza mimi wala siamini.
Nadia, huu ndio ukweli. Kibena amenitokea live, siwezi kukudanganya. Na haya mambo sijui mwisho wake ni nini jamani.
Yalikuwa ni mawazo yako tu kwa sababu hujamuona muda mrefu. Na ndio maana unamwazia mabaya dada yangu. Naamini yuko salama.
Haya, kama yupo salama, tuambie yuko wapi? Mtu amepotea, hajulikani alipo, alafu unasema yupo salama?
Kibena ni msiri katika mambo yake yote. Na mimi mara mwisho aliniambia anataka kwenda mjini kufanya kazi. Na atapojipata tu atatutafuta na atanichukua na mimi.
Nadia, wewe unasema uamini? Mwangalie Kibena yule pale.
Mbona simuoni? Mamdogo, umeanza kuchanganyikiwa wewe.
Yule pale mwangalie vizuri.
Shangazi! Nimechoka sana, naombeni mnizike.
Ehe. Kulikoni mjomba, mbona usiku tena umenitembelea?
Kiukweli nisingeweza kupata usingizi kama sikuzungumza na wewe haya maneno. Mjomba, nimeongea na Njenje kaniambia nataka kumuoa Makabichi. Na kushauri acha huo mpango mara moja, kwa sababu bado nakuhitaji na nakupenda mjomba wangu.
Mjomba, yani niache kumuoa Mama Kabichi vipi? Eh? Maana bado sijakuelewa ni kitu gani hasa ambacho Kwako wewe unataka kunishauri mimi niachane na kumuoa Mama Kabichi. Mjomba, kitu kimoja ambacho nyinyi msichokielewa, mimi nampenda Mama Kabichi kwa sababu yule ni mtu mzima mwenzangu. Nikiangalia jinsi alivyo na mimi naona kabisa tunawezana, tunaenda kuzeeka pamoja, tumalizie huu uzee tuliokuwa nao. Mjomba, kama nyinyi mawazo yenu ni kunilazimisha mimi kwenda kuoa hawa watoto wa shilingi 2000, mimi kiukweli siwezi kuwezana nao, sababu wale watoto nishasema wana mambo mengi kuliko ambayo mimi nayahitaji, hivyo siwawezi. Hebu niacheni niwe huru na Mama Kabichi ameshakubali mimi nimuoe, niacheni basi na mimi nimuoe. Angalau hata mkiwa mnakuja kunitembelea mpate vichai, mjue kabisa tunaenda kwa mjomba, kuna mtu akuja kutukaribisha. Haya, mfano umekuja sasa hivi usiku, imahima tumesimama, kwa sababu unajua kabisa ni hata nikikaribisha nyumbani ndani mle hakuna kitu chochote ambacho utaambulia. Kitu gani ambacho mnanilazimisha mimi nisimuoe Mama Kabichi?
Kama unayapenda maisha yako, na kuomba usimuoe Mama Kabichi. Kwanza ujana wake kalalani uzee hajamaliza na wewe. Kiukweli usifanye hivyo mjomba. Nakupenda na kuhitaji na siwezi kukupa sababu za msingi za kusema hivi. Mjomba, narudia tena kukuambia, achana na swala la kumuoa Mama Kabichi. Kama unahitaji kufa, kitakuramba. Na sio hilo tu, la pili, ili swala la wewe kuleta waganga kwenye hichi kijiji cha Simba, achana nacho. Tunakuhitaji na tunakupenda. Na kama utakuwa ni mgumu wa kuelewa, utajua mwenyewe. Mimi na Njenje tunataka tuachane na mambo ya uchawi, tuoane, tufanye maisha. Tunategemea wewe ndio wewe mjomba uje tupe hekima na maneno ya busara. Sasa wewe jitie kielele, kuna baadhi ya vitu hatutakupa sababu za msingi. Wewe elewa tu, achana na mambo ya waganga, achana na swala la kumuoa Mama Kabichi. Kama hausikii, unatafuta kufa.
Mjomba bwana. Kwa hiyo nataka kuniambia mjomba, yani umetoka nyumbani, umefunga safari yako kwa ajili ya kuja kuniambia mambo kama haya. Mjomba, nataka nikwambie hivi. Mimi mjomba Jagwa nikishaamua jambo langu huwa alirudi nyuma. Hapa mganga kuja Chasimba kwa ajili ya kukomesha uchawi, nitamleta. Hakuna kitu chochote kitakachonizuia. Na swala la mimi kumuoa Mama Kabichi, nitamuoa na atakuwa shangazi yenu, na mkija hapa mtamkuta, atawapikieni, mtakuleni, kwa sababu huyo ndo chaguo langu mimi. Mjomba wenu nimemchagua Mama Kabichi, sitaki kuoa hawa mabinti ambao nyinyi mnanilazimisha mimi niende kuoa. Mimi moyo wangu umempenda Mama Kabichi.
Sasa mjomba, wewe unajifanya ni mgumu wa kuelewa, unatafuta kifo.
Njenje, vipi? Umekutana nini? Inakuwaje umekuja nyumbani kwangu ukiwa mtupu? Hii ina maana gani?
Sikuwa na njia nyingine zaidi ya hii Tano. Kwa maana hivi nilivyo hakuna mtu yoyote anayeweza kusoma frequency zangu.
Bado sijakuelewa Njenje. Unamaanisha nini? Alafu na umekuja kwa njia ya kichawi. Hivi huoni kwamba itakuwa hatari kwa upande wako?
Tano, sisi wachawi wa Chasimba tumeendelea sana. Kwa sasa tunaufanya uchawi wetu kisasa. Kwa hiyo alichokifanya Kicheko ametufunga GPRS. Kwa kila unapokwenda anakuona. Sasa hivi ndivyo unavyoniona hivi, kuliacha shamba la nyoka likiwa wazi hapa huko saizi huko inasoma signal failed, sionekani.
Haya, karibu. Ninachohitaji kutoka kwako, nahitaji kufahamu dhumuni la ujio wako.
Shazadi amenituma nije kwako kukupa taarifa kwamba tayari Mzidore amefika katika mji wa wafu wenye laana. Kwa sisi sote tunasubiri ripoti kutoka kwake ili tujue tunaanzia wapi, ila amesisitiza kwa sasa muendelee kuwa makini na mwili wa Kibena, kwani maadui wanazidi kuongezeka.
Sawa sawa Njenje. Lakini kuhusu mwili wa Kibena, ondoa shaka, upo sawa. Tumefanya vile ulivyotuagiza. Lakini shida moja, upande wa babake wananisumbua sana. Lakini pia usijali kuhusu hilo. Na wafahamu vizuri, nitamalizana nao.
Vizuri sana Tano. Sasa endelea kuwadhibiti wale wote wanaotaka kuharibu mipango yetu.
mpaka pale Mzidole atakapokuja ili tuweze kuimaliza vita hii. Na sisi sote tumuombee heri ili aweze kurudi salama Mzidole.
Sawa.
Kibena binti yangu, mimi ni baba yako, damu yetu ni moja, mzimu wetu ni mmoja, lakini pia nimelala tumbo moja na baba yako. Kokote ulipo binti yangu, kama una matatizo, kokote ulipo binti yangu, kama uko salama, basi njoo niambie. Lakini pia kama una matatizo, njoo niambie binti yangu. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na udi wake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na udi wake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani na nguo zake, Kibena. Kibena anakuja na kelele zake, Kibena tandika majani.
Nimefika baba, naomba unizike. Nimechoka sana, napata tabu sana baba.
Nimekuelewa binti yangu, mimi nitakuzika, tena nitakuzika kwa heshima kubwa sana.
Hii siyo ndoto, bali ni maono yaliyo hai. Kibena binti yangu, ni nani aliyekutendea unyama kiasi hiki na kwa nini?
Kibena binti yangu, kama wanafikiria kukutoa kikoa au wanafikiria kukutoa msukule au kukufanya njonjota, basi mizimu ya Digodile Mwasi itasimama na wewe, na nitahakikisha nitaupata mwili wako na nitauzika kwa heshima zote. Na mimi kama baba yako mdogo nitahakikisha nitautafuta mwili wako na nitauzika kwa heshima zote.
Baby. Baby. Baby.
Ni kama nimechunwa Ngozi nikiwa mzima, mshika kibatari niliyemtegemea amekizima. Basi sikike japo kwa mbali kelele yangu ya mtima. Atakuwa amekwenda wapi sasa? Mbona namuita na aji? Au watu wabaya atakuwa wamemzuru?
Usiwaze mabaya Kibena, kwani jambo lolote likimkuta Njenje, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kulijua kabla yako.
Naomba unisaidie kumlinda Njenje Zita Mwanakombo.
Sijapewa mamlaka hayo na mkuu Kibena, kwani Njenje ni kiongozi katika mizimu ya Mbago ya Umungi. Mimi niko chini yake, lakini kama ikitokea amepatwa na jambo lolote, basi nitakujulisha Kibena.
Sawa, nimekuelewa. Alafu Zita Mwanakombo, nilikuwa na ombi moja, naomba unisaidie.
Unanizoea sasa Kibena. Jukumu langu ni kukulinda tu, na hili ni agizo ambalo nimepewa na mkuu wangu Kicheko.
Hili litakuwa jambo la mwisho kukuomba Zita Mwanakombo, kwa sababu ni muhimu sana kwangu. Kwani wewe ulisema upo kwa ajili ya kunipa furaha, si ndio?
Ndio, hilo ni jukumu langu pia, lakini unanizoea sana Kibena.
Basi usiwe na hasira na mimi. Mbona mimi sina hasira na wewe, ikiwa muda wote unaongea na mimi ukiwa umenuna?
Sawa, eleza shida yako Kibena.
Kulikoni? Mbona usiku nyumbani kwangu?
Jabu, hesabu ujio wangu hapa nyumbani kwako. Ikifika mara mbili, basi ya tatu nitakufanya kama nilichomfanya dada yako.
Unajikuta nani hasa? Kicheko, mbona unajivisha joo la umungu na kusumbua sana hapa Chasimba?
Sijaja hapa kujadiliana na wewe, bali nimekuja hapa kukupa onyo. Uache kufanya hicho unachotaka kukifanya, kwani mizimu ya Mungu itakasirika sana na wanachama wake.
Ngoja nikwambie, hatuwezi kuendelea kukumbatia hizi mila potofu. Lazima tutafute njia ya kuzikomesha.
Oh. Basi vizuri, naomba uendelee kufanya hivyo unavyotaka kufanya, ila nitakuja hapa tena kwa mara ya mwisho, ndio utajua upande wangu wa pili.
Umenitia sana wasiwasi leo Njenje. Usiku huu ulikuwa wapi? Mbona unanitia mashaka mpenzi wangu?
Mwasi, usiwe na wasiwasi na mimi kabisa. Wewe si unajua ile mipango yetu hatupaswi kabisa sisi kulala.
Njenje, unanitia wasiwasi sana mpenzi wangu. Sije ikawa unanisaliti na hicho kivuli chako cha Kibena. Na unajua fika Mwasi nina wivu na ninakupenda kiasi gani.
Jamani, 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 jamani. Mwasi, kile ni kivuli tu hakijakamilika, eh? Sasa wewe hofu yako nini? Ikiwa tendo lenyewe linaitwa ni tendo la kuingiliana kimwili. Sasa Kibena mwili hana. Sasa mimi naye tutaingiliana vipi? Hebu acha wivu baby, eh? Hebu acha wivu baby bana, eh?
Sitaki. Niambie. Mbona kwenye rada zetu za kichawi haupatikani?
Sasa mimi hiyo sijui. Inawezekana leo mtandao unasumbua. Unajua minala naye tena inaweza ikawa haikuwa sawa. Manake chale zote ziko sawa.
Haya. Niambie, ulikuwa wapi?
Mimi niliagizwa. Niliagizwa kuna taarifa niipeleke kuhusu.
Kwenye maisha usipende kila wakati kuamini watu. Hata mimi usiniamini sana kiasi hicho.
Mbona uongei? Kwa hiyo hautaki kuniambia, si ndio?
Mwasi, saizi usiku bwana, tutaongea kesho asubuhi.
Hutaki kusema?
Hapana. Ila si unajua mida yenyewe hii mibovu, afu maneno yenyewe ya asili.
Kwa hiyo unaondoka au?
Hapana kwa kweli. Leo nataka nilale hapa hapa. Maana yake hapa naona vitu vyote vimeganda. Sasa nahitaji joto kidogo ili viganduke.
Umeganda? Nini kimeganda?
Acha umbea bwana, tutaongea kesho.
Kwa sasa mtapata kila aina ya vitisho, lakini mnachotakiwa kufanya, msiogope wala kurudi nyuma. Endeleeni na mkakati wenu.
Shazad, mimi na mjomba wangu tumekuja hapa kwa lengo la kuomba msaada wako, hata wa kinga tu, ili tuweze kusalimika na kuweza kufanya mambo yetu kwa uhuru.
Ni kweli kabisa anachosema mjomba Kitimbo. Shazan, unajua mimi Kicheko amenitokea na ameniambia atakuja kwangu mara mbili, ila atakapokuja ya tatu atanifanya kitu kibaya kama alichomfanya dada yangu. Na ukizingatia Shazan, dada yangu mimi alikufa. Hilo ndo jambo pekee ambalo linanitia wasiwasi.
Nimeelewa vizuri sana, lakini jambo ambalo hampaswi kulisahau ni kuwa nyinyi mmejitoa kwa ajili ya wanachansimba wote, hivyo mnapaswa kuwa wajasiri katika jambo hili. Na kuhusu kinga, kinga, hakuna kinga yenye uwezo wa kumzuia mtu asikudhuru, isipokuwa kinga ya pekee na ya kweli ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wahenga wanasema, wewe ukijua huku, wenzio wanajua huku.
Sawa, mimi nimekuelewa sana Shazan, na imani tutajitahidi kupambana juu ya hili mpaka tufanikiwe.
Jamani, mimi nimeanza kuogopa. Yaani ni bora hawa watu wangekuwa hawana uwezo wa kumuua mtu, tungesema kisichokuua kitakukomaza tu. Lakini sasa hawa mabwana wakubwa wana uwezo kutoa uhai wa mtu jamani. Mimi naogopa.
Kuwa na imani Kitimbo, wachawi wanatesa tu, ila mwenye uwezo wa kuua na kuhuisha ni Mungu peke yake. Kwani Mungu akisema ufe, basi utakufa hata kwa kukwama kwa mbegu ya mchele katika koo lako.
Sawa, tutafanya hivyo Shazan.
Wewe ni nani?
Mimi ni Kibena. Namtafuta Njenje lakini simuoni. Naomba uniambie alipo.
Kwa nini nikwambie alipo? Na kwa nini unataka kujua?
Shazad. Naomba uniambie alipo Njenje. Na mimi nitafikiria ombi lako la kutaka kuonana mzimu wangu afunga na konga.
Mbona kama sio Kibena? Kuna namna nikiongea na nafsi ya Kibena huwa najisikia. Mbona leo niko katika hali ya kawaida?
Shazad. Si unajua siwezi kukaa mbali na Njenje. Naomba uniambie alipo.
Ipo siku utaingia katika mtego wangu Shahzadi. We bado ni mtoto mdogo, hata ubaba wa shingo bado hajakutoka. Hapo ulipo unanuka maziwa.
Kicheko, kwangu kitu kinachoitwa mtego huteguka pindi unaponiona. Hivyo sahau kuhusu mimi na huo uchawi wako wa bei rahisi.
Shahzad, Shahzad, Shahzad. Unajua kwa nini sikukuua mapema? Nilitaka ushuhudie ushindi wangu Shahzad. Mimi ndo mfalme wa Chasimba. Hakuna kiumbe yoyote anayenisumbua katika ardhi yangu hii ya Chasimba. Muda wako ukifika ndio utajua rangi yangu halisi.
Kwa hiyo mnafanyaje shoga yangu?
Asante ndugu yangu, tufanye hivyo matatizo hayo.
Mama mdogo ameenda wapi?
Ametoka kidogo kwenda kupumzisha akili yake.
Mjomba, habari zenu?
Salama mjomba. Shikamoo.
Marhaba. Huyu mama mdogo si nimemkuta?
Ah, hai. Kwanza bora mjomba umefika. Maana nitaka asubuhi nije kwako. Huyu dada yako sasa hivi ameanza kuchanganyikiwa. Hivyo inabidi aangaliwe. Ametoka hapa, anadai anamuona Kibena.
Inawezekana ni kweli, maana hii dunia ina mambo mengi sana.
Ukweli gani na wewe? Mjomba, usichukulie masiala kwenye hili. Kuna siku utamkuta mama mdogo nimemfunga kamba mimi.
Mjomba, hata mimi nimeona maono na nina uhakika hii sio ndoto, bali ni maono ya kweli kabisa. Kibena alinijia kwenye ndoto akaniambia, ba mdogo, nahitaji kuzikwa, nimechoka. Na mimi kama baba yake mdogo nikamjibu Kibena, nikamwambia, binti yangu, nitakuzika tena kwa heshima zote. Huwezi amini mjomba wangu, baada ya mimi kumwambia vile, Kibena alitabasamu na akafurahi. Kwa hiyo hata hayo anayokwambia mama yako mdogo ni ya kweli, sio uongo.
Mjomba, mbona unamchulia dada yangu lakini?
Nadia, huyu ni mtu mzima, mpaka kufikia tu anasema hivyo ujue ni kweli.
Mjomba, mimi kama muungwana, mpaka hapa nilipofikia kwa umri huu nimeona mengi sana mjomba wangu. Na nikwambie kitu kimoja, ile mizimu ile ya Digodile Mwazi mimi huwa naonana nayo na nazungumza nayo kama vile ambavyo nazungumza na nyinyi. Kwa hiyo hiki ninachokwambia kina ukweli, siwezi nikaongopa mjomba wangu.
Nadia, hebu acha dharau na wewe. Mjomba, kwa hiyo mnafanyaje kuhusu jambo hili?
Vizuri sana mjomba. Hapa cha kufanya mjomba wangu ni kumtafuta Kibena, hawe hai au amekufa. Na kama amekufa, watupe mwili wetu tuuzike. Kwa nini wanaung'ang'ania? Kuung'ang'ania mwili ni dhambi. Ah, mimi wananikera ama bwana. Ah.
Chacho nzamaya. Ndembo twavina ndembo nchali lelo. Twavina ndembo nchali lelo, ndembo nchali lelo, ndembo nchali lelo. Jagwa kaya kanyaga, jagwa kaya kanyaga, ndembo twavina ndembo nchali lelo. Jagwa kaya kanyaga, jagwa kaya kanyaga. Jagwa, upo katika himaya yangu Jagwa, na nyama yako imekubalika katika mbago yetu ya Umungi. Jagwa, na kuamuru Jagwa, usiyasikilize maneno ya watu. Jagwa, nisikilize mimi tu, moyo wako, figo, mapupu, akili zako zote unifikirie mimi tu, Mama Kabichi. Na kuita Jagwa, njoo, njoo, njoo. Uwe na kimuhemuhe muda wote, unaniangalia mimi tu, macho yako usiangalie mwanamke yoyote yule. Jagwa, nakutaka ndani ya himaya yangu Jagwa. Jagwa, wewe umeyatimba.
Kwa hiyo Paskali ndio umenikasirikia jamani.
Wewe unazingua Juli. Mimi nishakwambia mambo yote maliza wewe. Lakini wewe unanisakizia jumba bovu. Wewe unataka mimi nifanyaje?
Sio hivyo Paskali. Mimi nishamaliza kila kitu, nishamwambia kila kitu. Sijui unanielewa. Pale itakiwa kama mwanaume ujiongeze kwamba Sara, mimi nakupenda, wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, angekuelewa. Na yeye alikuwa anataka asikie wewe kama mwanaume utasema nini. Sasa na wewe umeenda umekaa tu kimya. Wewe unazingua.
Sio hivyo. Yeye kasema hujamwambia chochote kile. Wewe huoni hapo kama unanizalilisha?
Sio hivyo. Mimi sitaki tugombane mimi na wewe rafiki yangu. Sema wewe unatakaje? Mimi nataka wewe uwe na mchumba. Mimi sipendi unavyodharaulika mtaani hapa, Paskali domozege, eh? Sipendi. Huyu mwanaume jamani, unaonga tu pesa zako unaliwa bure, alafu upati buyu la asali. Mimi sipendi kabisa. Naumia.
Sasa hivi tuwe wote hapo hapo. So wewe unakaa mbali, sitopenda.
Kwa hilo hamna shida, hapa ndo penyewe. Kama vipi twende basi tuibuke tumfuate mchumba saizi.
Sasa hivi muda umeenda. Labda tufanye kesho mapema kabisa.
Mimi saizi mwenyewe nataka unipe hata chochote ili nipendeze. Si unajua napendeza kupitia mgongo wako.
Labda tufanye kesho mapema kabisa.
Kibena, nimefikiria kwa kina sana kuhusu ombi lako na nimeona ni bora nikusaidie, kwani najua joto la mapenzi likiuvamia moyo basi hauwezi kupata ubaridi wa nafsi mpaka utakapotimiza dhamira yake.
Asante Zita. Unajua nafsi yangu imeshindwa kuhimili msukumo wa mapenzi ulionikumba Kibena mimi. Lakini Zita, mbona kila nikikwambia kuhusu kulala na Njenje mara zote umekuwa ukinicheka? Kwa nini?
Unajua Kibena, mapenzi ni kama simulizi za vichekesho. Kuna wengine yanawakinai na wengine wanayavamia tu bila kujua madhara yake, na ndio maana mimi nacheka.
Kwani Zita, unataka kuniambia kuna madhara mimi kumpenda yule mwanamume wa ajabu?
Hapana Kibena, wala hakuna madhara yoyote, ila angalau usivimbiwe, maana tiba yake inaweza kugharimu furaha yako ya maisha yote.
Jagwa, mbona usiku? Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo Mama Kabichi. Hebu kaa chini. Kuna mambo tu kidogo ambayo yamenisumbua, nikakosa usingizi kabisa. Hivyo nikaona sio mbaya, bora nije hapa tuweze kuongea.
Sawa Jagwa, lakini huu usiku ungekuja tu hata kesho tungezungumza vizuri, lakini usiku na hii Chasimba mimi naifahamu vizuri.
Wala usihofu Mama Kabichi, mimi ni mtoto wa kiume na hakuna mtu yoyote wa kunifanya kitu hapa Chasimba.
Kweli unajiamini wewe mtoto wa kiume? Sio wanakugusa kidogo tu, hii pua yangu, hii kiuno changu wewe.
Sina matejo hayo, ila kitu kimoja tu ambacho kimenileta hapa, nalo ni jambo moja. Nimekuja kwa ajili ya tujadili swala la ndoa yetu.
Kwa hilo mimi nipo tayari, yaani hata kama ungesema sasa hivi mimi niko tayari kabisa, maana mimi sitaki mahali wala mshenga. Mimi ndio bibi harusi nisiyopenda makuu. Na ndio maana mpaka sasa hivi lazima nijiite Mrs. Jagwa.
Hiyo nimeipenda Mama Kabichi. Basi acha kuna swala moja nilimalizie, halafu swala la ndoa yetu ndio jambo ambalo litakuwa linafuatia.
Jagwa, hilo nakuachia wewe, mimi aka nimetulia tu kama maji mtungini, nasubiria tu ndoa yetu tuigongele msumari.
Sawa, nafurahi kusikia hivyo, ila kuna jambo moja ambalo bado linanitatiza. Unajua, lengo langu nataka kukomesha uchawi hapa Chasimba, hivyo nahitaji nimlete mganga kwa ajili ya kufanya kazi hii, ila gwiji la magwiji, mkuu wa wachawi Kicheko, amenitokea na kunikanya nisiweze kufanya jambo hilo. Hilo tu ndo jambo ambalo linaniwazisha.
Sasa huyo Kicheko anaogopa nini? Kuleta mganga wewe hapa kijijini, yeye nini anachoogopa?
Sijui.
Basi hilo niachie mimi.
Na hilo ndio nalo kutendea Mama Kabichi. Unajua lengo langu.
Vijana, nimewaita hapa, kuna kazi moja nataka niwape kesho asubuhi na mapema sana.
Weka kazi mezani mzee, hakikisha hela ipo.
Unajua kazi gani na wewe? Tulia basi mzee anyoshe maelezo.
Hakuna kuchagua kazi ya full design. Leo mwenyewe muona tumepata unga kwake, mboga kwake. Alafu dakika za jioni kabisa. Mzee, weka kazi yote tutafanya.
Vijana, basi msigombane, maana kazi yenyewe ni ndogo tu, ila kama mtaikamilisha na kuifanya vizuri, kesho nitawapa kazi nyingine.
Kwa maelezo haya hii kazi inaonekana haina advance mzee, si ndio? Mimi kazi ambazo hazina advance huwaga sifanyi, nachukuliaga kama mtego.
Kweli kabisa mzee, site maloloso. Kama pesa ipo lete kazi.
Nisikilizeni, mimi nitawapatia pesa ya utangulizi, lakini kama mtafanikiwa kuipata maiti ya Kibena, basi ninawahakikishia nitawapa kazi nyingine ya kuchimba kaburi na nitawaongezea pesa.
Tayari nimeonyesha kwamba mpango wao unaujua. Hii itawatia hofu wote. Imekuwa vizuri sana. Kama Njenje ameamua kuanzisha vita kimya kimya, basi na mimi nitampiga kimya kimya bila yeye kujua. Sasa fuatilia na ujue huyo mganga wao anatoka wapi ili tumwahi mapema. Njenje kuonekana alipo. Nahisi kuna mpango mbaya sana anausuka juu yetu. Haiwezekani tusimuone katika rada zetu. Sasa naomba ufuatilie kwa umakini sana ili ujue alikwenda wapi. Haiwezekani kinyago nilichokichonga mwenyewe kinitishe. Mimi ndo mfalme wa Chasimba, hakuna binadamu yoyote anayeweza kunitisha hapa katika ufalme wangu. Njenje, Kifo chako kitakuwa kibaya sana na chenye ghadhabu kubwa sana. Njenje!
Madili mengine sio wala nini, ila njaa zinatufanya tufanye kila kazi ajua.
Ni babu tula, tulitaka kazi, imekuja kazi. Acha tufanye kazi, hakuna haja kujadili jadili hapa.
Watu wa kitu rahisi kwenda kubeba maiti, afu hatujauliza marehemu kafaje kafaje ujue.
Hata tu amekanyaga na skania tunabeba hivyo hivyo babu.
Sema nini? Mimi nitavuta mpepe kwanza. Siwezi nikaenda hivi hivi, lazima nivute mpepe ili kichwa changu kiweze kukaa sawa, kesho niende kufanya kazi vizuri.
Hii kumbe babu unachenga. Kwa mpaka uvute mpepe kumbe tunakuwa ngali. Jikaze wa kiume na jishikilie babu.
Eh? Mzee.
Nini?
Nizikeni!
Kibena, nimekuletea kipenzi chako Njenje. Hakikisha usiku wa leo unautumia ipasavyo ili kuweza kukata kiu yako ya muda mrefu.
Zita Mwanakombo, wewe ni rafiki yangu wa kweli. Umekuwa ukinisikiza kile ninachokuomba. Uko tofauti na Sauda.
Usijali Kibena, najua maumivu ya upwiru. Mfano wake ni kama mwiba ambao umekuchoma mguuni na haujachomoa kwa muda mrefu, jinsi unavyokuwa unakukera. Hivyo nimekusaidia ili kuendelea kuweka usikivu katika maelewano yetu.
Kibena, sikuwahi kujua kama wewe ni mrembo sana. Au haya macho yangu ya nyama yananidanganya? Inatakiwa nitafute darubini kali kama ya Afande Sele.
Hata ukitumia mwanga wa taa kandili, bado Kibena ni mrembo Njenje.
Haya Kibena, nikutakie kazi njema, ila hakikisha hauniangushi.
Ni wanawake, mbona mnaongea maneno ya kibaharia kiasi hiko? Mnataka kunifanya nini mjukuu wa mzee Nofa mimi? Eh?
Hilo ni onyo dogo sana Kitimbwi. Ukiendelea kunifuatilia basi utajikuta umeveshwa sanda.
Kicheko, tafadhali usije ukaniua. Na imekuwaje mpaka najikuta nalala juu ya mti hapa wakati mimi nimelala nyumbani kwangu vizuri tu? Nimefikaje fikaje hapa?
Acha kufanya hicho unachotaka kufanya Kitimbu. Ukiendelea kunifuatilia basi utajikuta umelala makaburini, tena kwenye mwanandani.
Mwanandani?
Njenje, amka, kumekucha. Acha bwana masiara yako. Hebu amka. Njenje. Baby. Njenje, acha masiara bwana.
Usiku wa leo ni usiku wa ajabu sana Njenje, kwa sababu nimepata nafasi ya kulala na mwanamume wa ajabu.
Kwa kweli ni usiku wa ajabu Kibena. Kwa sababu sijawahi kusikia wala kuona aina ya machejeo yako Kibena. Ni mtundu sana wewe jamani, eh?
Zita anasema hii itakuwa mara ya mwisho mimi kuonana na wewe, wakati mimi naona hii ndio mara yetu ya kwanza. Au wewe unaonaje?
Kibena, tutaendelea kuonana, lakini kiukweli sitamani kabisa tuonane tukiwa katika hali hii. Kwa nitapambana kadri niwezavyo kuhakikisha kivuli chako na nafsi yako vinaungana tena na mwili wako. Japo naamini kabisa kwamba baada ya kukamilisha hiyo kazi, basi roho yangu itakwenda kupumzika kwa amani ili kufidia yale niliyoyafanya kipindi nipo katika dunia ya giza.
Nafsi na kivuli changu viungane na mwili wangu kivipi? Mbona sijakuelewa?
Kibena, wewe ni
Njenje, acha. Kama mmeshamaliza kuagana basi nikurudishe. Kuna vitu uruhusiwi kuongea mbele ya Kibena.
Nimekuelewa Zita, lakini naomba nikupe sifa zako. Hakika wewe ni mtu na nusu, tena na mtu na nusu kweli kweli. Unajua Zita, wewe umefanya jambo kubwa sana. Yaani umevunja rekodi ya Maradona kufunga goli la mkono. Na nikuhakikishie, hii assist uliyoifanya ndio itakuwa assist bora duniani itakayoishi miaka yote. Unajua Zita, mimi kwenye mapenzi sichagui, sibagui, kwa sababu atakayenizika simjui, eh? Kwa hiyo mimi ukiniletea sijui kivuli napita nacho, ukiniletea sijui msukule napita nao, ukiniletea tu njonjota sijui, yani chochote utakachoniletea mbele yangu ukaona kinautaka, mimi nampa tu, eh?
Wala sijafanya kwa ajili yako Njenje, nimefanya kwa ajili ya Kibena. Ila nakuomba hii iwe siri, nisije nikasikia hili swala sehemu yoyote ile.
Zita, kwa umeniuza kwa bei ya jioni kabisa, eh? Sasa ndo naamini jamani kwamba na wanaume sasa tunachezewa. Ai! Ama kweli wahenga waamini macho yao. Yaani mficha uchi kazaa tena mapacha.
Shazadi, tayari mambo yameshaanza kujipa huko. Kicheko ameshaanza kufanya vituko vyake.
Kitimbu mwenzako amelazwa juu ya mti. Sasa sijui nini leo atakachokifanya.
Kiukweli jamani, mimi naomba niishie hapa. Sitaki kuendelea tena na jambo hili. Hofu yangu kubwa ni kwamba naenda kupoteza maisha yangu bure.
Acha uoga Kitimbu, na jitahidi pia kuvuka hivi vikwazo, maana kitu pekee anachojaribu kufanya Kicheko kwa sasa ni kuwatengenezea hofu tu.
Shazadi, ikiwa bado mganga hajafika, tumeshaanza kufanyiwa hivi, itakuwaje atakapokanyaga hapa? Sitakuwa hatari zaidi?
Kama ambavyo nimesema mjomba na Shazadi, kwamba kwenye hili jambo tafadhalini, naomba nijitoe mapema. Sitaki kulala juu bila kutegemea. Kwangu imekuwa ngumu sana. Na kuomba wewe Shazadi, kama kuna uwezekano tupe sisi kinga, hasa mimi ambaye tayari nimeshaathirika kwa kulazwa juu. Tofauti na hivyo sitaki. Sitaki hili jambo, naomba niliache leo hii.
Kitimbu, Jagwa, miongoni mwa vitu ambavyo hamtakiwi kufikiria kwa sasa ni kuachana na hili jambo, maana Kicheko mpaka sasa tunavyoongea anaendelea kufanya utafiti ni kitu gani ama ni nani ambaye anawapa ujasiri mpaka muendelee kufuatilia hili swala. Na kuachana na hili jambo atawaona wahoga na baada ya siku atawafanya kitu kibaya sana.
Unazidi kunitisha kidogo Shazadi. Sasa nini ambacho tufanye kwa sasa?
Kwa sasa nendeni kwa huyo mtaalamu, bila hivyo itakuwa balaa kubwa sana upande wenu, kwani akifika tu vita vyote vitahamia upande wake, muda huo nyie mtasalimika.
Shazadi, umeongea vizuri na kushukuru kwa ushauri wako. Lakini mjomba, kwenye jambo hili naomba tuwe makini sana, kwa sababu kitu ninachokiona mbele yetu kuna balaa zito linakuja. Kama haliwezi kuliandama mimi, basi ni wewe.
Unaona Shazadi, tayari mjomba wangu ameshaanza kuwa mwoga na sijui kama ataweza kuendelea na hii safari ambayo tumeanzisha.
Basi nikuhakikishie tu kila kitu kitakaa sawa. Mpo na Shahzadi hapa.
Mimi bado nakuamini Shazadi. Acha nimwahi.
Mwasi, vipi? Mbona asubuhi asubuhi kwangu? Kuna tatizo? Au ndio umeshagombana tena? Maana najua kabisa wewe una wivu. Eh? Au ndo Njenje tayari ameshavunjia ya iviza kwenye kivuli? Maana wewe una wivu kuoga.
Mama, ni bora hata huyo Njenje tungegombana. Lakini kuna tatizo limetokea.
Tatizo gani hilo tena jamani? Eh? Mbona mnanitia hofu?
Jana usiku Njenje ameondoka nyumbani bila kuniaga. Na nilipomtafuta kwenye rada zetu za kichawi, sikufanikiwa kumuona kabisa.
Unajua huyu Njenje ana kilanga. Tena ana kilanga, hiko ni kilanga tu. Eh? Sababu mtu mwenye kilanga kwanza alaliwi matanga huo msiba wake. Umesikia? Alafu kingine basi, mimi kila siku nyinyi kuna maneno nawaambia, lakini hamtaki kunisikiliza. Haya, hebu nipe kwanza habari kamili, imekuwaje kuwaje sasa?
Lakini cha ajabu sasa niliporudi nyumbani nikamkuta yuko nje. Na nikamuuliza hivi, unaondoka au tunalala? Akasema tunalala. Sasa cha kushangaza, tulivyoingia ndani tukalala, inafika asubuhi namwamsha haamki. Nimemuita Njenje, Njenje, mama yuko kimya kabisa. Yaani kwa kifupi Njenje amefariki.
Unasemaje wewe? Njenje amekufa? Anakufaje kizembe eh? Njenje hawezi kufa. Tena mchezo wa kufa Njenje hautaki kabisa. Kwa sababu gani? Unajua mimi Njenje ninavyomuona pale namuonaga ni jasiri sana. Alafu leo unaambia amekufa. Au alikuwa anatumia roho ya mkopo? Kausha damu ashakuja kuchukua roho yao, si ndio?
Mama, yaani mimi mwenzio niko serious, unaanza matani. Yaani nafanya matani muda ambao sio rafiki, lakini mwanamume wangu amepata matatizo, huenda kuna watu walikuwa wanamfuatilia wamfanyia kitu kibaya na sio kawaida mama.
Mwasi, hebu tuliza akili. Hivi Njenje huyu huyu nemjua mimi, watu wamtafute, yani wamfuatilie yeye asijue. Huyu atakuwa sio Njenje, huyu atakuwa mtu mwingine. Unajua kulala naye tu huyo Njenje, humjui kiundani. Mimi ni rafiki yake, namjua A mpaka Z. Njenje hawezi kufa kirahisi namna hiyo. Hebu twende huko kwanza.
Sara, leo nimeamua nije na rafiki yangu tupate mazungumzo na mimi nikiwepo. Maana ana ujasiri ule wa kiume kuongea peke yake. Nikimwacha peke yake hapa ana ile kindendemesi. Kwa hiyo naomba msikilize.
Juli, sasa mimi na wewe tunaongea nini kwa pamoja? Ninachokitaka mimi, nataka yeye ndo aongee.
Ka, mimi sipendagi watu wenye mambo mengi. Juli, kwani hujamwambia?
Mimi ameniambia kila kitu.
Ehe.
Ila sasa wewe simwamini, nataka wewe ndo uongee nikusikilize, Paskali.
Mimi nishamwambia kila kitu. Nishamwambia wewe mpange chochote, yani tu nakupenda, namaliza mchezo.
Sara. Kama Juli alivyokuambia tu ndio hivyo.
Kwamba
Eh?
Juli. Juli. Pisha, nataka niongee naye kidogo.
Akupisha tena? Wewe Juli.
Wewe mwanangu Jau, wewe mwanangu Jau, unashindwa kumwambia tu hata nakupenda pale.
Wewe nini nakupenda unanichukuliaje? Nakuja. Wewe nini nakupenda unanichukuliaje? Sikia unanizingua. Hoa twende wote, twende wote.
Wewe mwanangu, yani wewe usaidiki.
Twende wote.
Yani wewe usaidiki, yani nimekuangalia kabisa usaidiki. Yani kila kitu nikutafunie.
Twende wote. Twende. Twende ukamwambie. Au aueni?
Ah, mimi siendi. Oh, mimi siendi, nishakwambia wewe unashindwa tu kwenda kumwambia demu kama nakupenda.
Mimi sasa kwambia siwezi. Shida nini?
Haya, mtu na mama yake mnatoka wapi sasa hivi asubuhi asubuhi?
Huyo mwanamke wako amekuja nyumbani amesema kwamba wewe umekufa.
Ha?
Kwa hiyo mimi nimekuja kukukagua. Alafu nikashangaa, Njenje, unakufaje kizembe namna hiyo wakati mimi ndo mganga wako? Hata mkojo wa Mwasi mimi ndo nilikwambia ukapona.
Makabichi. Mikojo tena ya nini bwana? Mikojo kuitaja saizi asubuhi asubuhi. Lakini Makabichi, mimi nikwambie bwana, kufa mimi siwezi kufa kizembe kama hivyo. Siwezi kufa kizembe kama mbwa. Mimi kufa nitakufa, lakini sio leo wala kesho, mpaka nimalize mipango yangu. Ndo nitakufa.
Wewe Njenje, unajua jana umenitia hofu sana. Mimi nilishajua umeshakufa. Alafu naongea ujinga ujinga tu kirahisi tu. Hivi uko sawa kweli wewe?
Sasa Mwasi usichokijua hapo ni kipi? Wewe usichokijua hapo ni nini? Eti Mama Kabichi asichokijua huyu ni nini wakati nimelala naye kutokea usiku mpaka asubuhi? Kama ningekuwa nimekufa, muuaji angekuwa nani kama si yeye?
Sasa mimi naanzaje kukuua? Ikiwa unafahamu fika na kupenda kiasi gani? Nawezaje kumuua mtu ninayempenda jamani?
Mwasi. Kwa mapigo ya jana? Lazima ungepata kesi ya kuua bila kukusudia. Maana si mapigo, ile mikogo ni hatari, mara judo, mara taekwondo, mara kung fu. Mpaka staili za Anodi kabeba gogo. Aisee. Jana ilikuwa hatari Mama Kabichi, asikwambie mtu, We, ni hatari.
We Njenje, unaongea ujinga gani mbele ya mama? Hivi uko sawa kweli? Na alafu wewe jana umelala fofofo kama mtu aliyekufa. Unawezaje kusema nimekupa staili ya popo kanyambingu? Njenje, Njenje, Njenje. Na kuamsha jana kama maiti. Kila nikikuamsha uamki. Kumbe ulikuwa unaota ndoto zako nyevu. Unanisaliti mimi mpaka ndotoni. Na ole wako nijue umenisaliti na kile kivuli chako Kibena ndo kilikuchosha kwenye ndoto. Nikijua kuna mpango wa kando, Njenje, timbwi langu unalijua. Pata chimbika au mtaa cha simba. Yaani mchana utakuwa usiku, usiku utakuwa mchana. Nitakuonyesha we mbwa.
Unaona? Umeabananga. Wewe kilopolopo. Umeropoka sasa, mwenzako anakataa. Yote uliyosema yeye hayajui.
Mama Kabichi, nimejichanganya. Yaani kwa kifupi nimeakanyaga, nimechanganya mafaili. Aya. Ama kweli ukiwa malaya usiwe msaulifu. Aya. Kwa sababu gani unajua? Style ya Anodi kabeba gogo, Mwasi ana. Ai! Anaga hiyo. Yeye za kwake ni popo kama mbingu, sijui nini nini African Stan.
Sasa nikwambie kitu. Hili zege umelikoroga mwenyewe. Kwa hiyo unabidi ulinywe kabla halijaganda. Alafu mtasikosana huko. Hayo mtajijua nyinyi wenyewe. Ila kitu kimoja, nataka uje nyumbani kwangu.
Tuongee mimi na wewe kuhusu swala la mjomba wako.
Mama Kabichi, jamani. Kumbe uko serious kabisa kuhusiana na mjomba wangu. Ah, Mama Kabichi, usifanye hivyo.
Nipo serious kama nilivyosema. Sitaki mshenga, sitaki sijui mahali. Yaani hii ndoa kindakindaki nasimamia mimi mwenyewe. Bibi harusi nitatoka na shela naenda kucheza uwanjani.
Sasa Mama Kabichi, kama umeshasema hautaki ndoa, hautaki mshenga, mimi nakuja nyumbani kwako tu discuss nini? Yaani tuzungumzie nini? Maswala ya kudiscuss, maswala ya kumzungumzia mjomba wangu kuliwa nyama, mimi hayo mambo sitaki. Yananitia simanzi mimi.
Njenje, wewe si rafiki yako mimi, eh? Mimi na wewe hivi lazima uje.
Ah, Mama Kabichi, kwa ndo uko serious kabisa? Maskini mjomba kashacha pengo. Sio nani ataliziba pengo la mjomba. Ninavyomjua Mama Kabichi akilitaka lake, ah, kashamtafuna yule. Yule kamla. Na mjomba anapopenda mademu, ah, kaisha.
Zita, kivuli cha Kibena kina thamani sana katika ukoo wangu na katika mbago ya Umungi. Sasa kuna uzembe mkubwa sana unaofanyika.
Ni uzembe gani huo mkuu? Mbona mimi nimekuwa mtiifu kwako kwa muda mrefu sana?
Badala ya kuwa mlinzi wa Kibena, sasa wewe umekuwa shoga yake. Yaani kila wakati mnapiga tu mbea na kucheka cheka ovyo, badala ya kupambana ili tujue tunaozikaje mwili wa Kibena.
Hapana mkuu, nilikuwa nampa ukaribu Kibena ili niweze kuiongoza nafsi yake vizuri bila ya shida yoyote ile.
Zita, unanisaliti kwa bei ya sagula sagula.
Hapana mkuu.
Kicheko, acha unachokifanya. Zita Mwanakombo ni kijakazi wangu mtiifu sana. Hivyo ukimfanya kitu kibaya, sitovumilia kuwepo hapa.
Kibena, wewe uko chini ya himaya yangu, hivyo huwezi kunipangia chochote hapa.
Wewe ni mtu mbaya Kicheko. Huwezi kujali furaha ya mtu mwingine. Kicheko, wewe ni shetani.
Ni jambo linanisikitisha sana. Mimi nawaambia kabisa watoto wangu, njoeni huku kwa baba, njoeni kwa baba. Wanaenda upande wa mamani. Upande wa mamani kwenyewe hawana hata huruma. Hebu angalia, wamemnyenga nyenga binti yangu, mwisho wa siku wamemtoa kafara, sijui wametoa sumu msukule. Jamani. Alafu unakuta kukuta familia zingine wanaanza kusema, "Oh, tumechuma mali pamoja, tumetafuta pamoja." Oh, mwanaume akifa wanataka kudai urithi. Kuchuma pamoja vipi? Yaani kuchuma pamoja wewe na mwanamke mnachuma pamoja, mwanamke anaosha vyombo ndio anasema kabisa mmechuma pamoja. Huu si ushenzi huu. Ni ujinga original kabisa huu. Hebu tazama sasa hivi binti yangu mimi wanamfanya msukule. Yaani mimi naishi kwenye kibanda kama hiki, lakini binti yangu wanamfanya msukule, anaenda kuitia mali hivi. Anaenda kuitia mali. Kweli? Ah, mimi kama baba yao mdogo, mimi siwezi kukubaliana na hili. Nasema hili jambo nitalimaliza mwenyewe. Wao si wataki kunipa binti yangu, wanamng'ang'ania. Sasa mimi nitamzika kwa namna yoyote. Kama wao wamemficha, mgomba utasema. Kumbavu kabisa. Alafu yule mjomba wao mimi simuelewi kabisa yule. Yule anaonekana kama mshirikina mshirikina. Yule anajifanya mganga mganga yule. Ah, vijana. Karibuni sana vijana wangu. Lakini niwapongeze sana kwa utiifu wenu. Na mimi kama mnavyoniona nipo kwenye maandalizi yangu ya mwisho ili kulikamilisha hili jambo.
Mr. Uchebe, hizi 4-5 hizi sio 32, hatuchekeshi ujue. Macho macho. Sawa, tutafanya hiyo kazi mzee.
Alafu mzee, mimi nataka kuuliza kitu kimoja kuhusu msiba. Mbona hujatoa taarifa yoyote hapa mtaani?
Vijana wangu, mimi acha niwatosheleze. Ukweli ni kwamba msiba huu hauna matanga wala kilio. Huu msiba ni wa Kizalala. Si mnanielewa?
Mzee, angalia hizi misheni nyingine, sio misheni impossible, misheni feli mwisho tutazinguana. Kizalala alikuwa anaishi hapa mtaa Mtego Tamba mzee. Kuwa makini mzee wangu. Nashika na mashati.
Alafu mzee, huyo Kizalala msiba wake mbona hauna matanga na watu wasilie msibani na wakati nyie ndugu zake mpo?
Mnanifurahisha sana vijana. Iko hivi, Kizalala sio mtu. Bali Kizalala maana yake ni hivi, mtu yoyote atakayekufa bila kupata mtoto, basi huyo mtu atazikwa Kizalala. Kwa hiyo hata huu msiba ni msiba wa namna yake. Kwa hiyo haya mambo mengine yote niachieni mimi.
Sawa mzee. Lakini sasa ule usiku tulivyoachana tulikutana na kitu cha ajabu sana mpaka tukaogopa.
Mliona kitu gani? Na kitu hiko ni cha namna gani?
Huyo atakuwa msukule mzee tu. Kuwa makini mzee wangu. Misheni nyingine jao hizi.
Tena umesema wanataka kuzikwa.
Wewe tunataka kuzikwa, sisi tunataka kukuzika kweli, tuonyeshe uchizi. Utaila kama tumetoroka Mirembe. 4-5 si atuchekeshi.
Basi sawa vijana wangu. Mimi nimewaelewa na nimeyapokea maneno yenu kikubwa sana. Na niwape hongera kwa ujasiri huu ambao mnanionyesha wakati huu. Sasa basi, haya mambo mengine yote haya niachieni mimi muungwana. Nitajua namna gani nitafanya. Sawa sawa? Ehe. Kama wameuchezea moto sasa hivi ndio tutamalizana. Tutaoneshana ujinga. Ehe, nimekumbuka. Wakati mpo hapo, hakikisheni hapo hamgusi kitu chochote. Manake msije mkagusa kitu hapo, familia zenu zikaja kuwatafuta. Mimi sitaki shida, sitaki kesi na watu. Mmenielewa?
Sawa mzee, tushakuelewa.
Sio mnasema mshanielewa, alafu hamjanielewa. Hasa wewe vinywele.
Ongea sana na mataarabu nini? Ingia ndani mzee, choma huko.
Vinywele. Kuwa makini sana. Maana naona bangi zimekukolea wewe kuliko mwenzio.
Wakuu, nataka kujua Njenje ameota anafanya mapenzi na kiumbe gani? Kwa ukuu na uwezo wa huu mkoba wenye uchawi mweusi, nahitaji kujua Njenje amenisaliti na nani. Nataka kujua haraka mara moja, hata awe jini mahaba. Nataka kukutana naye haraka mara moja, kwa sababu sitaki mtu yoyote au kiumbe chochote kimkaribie Njenje. Njenje, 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 nakuita mara tatu. Kwa nini kila nikikuangalia kwenye rada zangu za kichawi sikuoni? Inaonyesha dhahiri una mpango wako wa kando dhidi yangu. Itakuwa kuna machafu unayoyafanya hutaki mimi nijue. Ole wako nibaini unanisaliti. Utakufa kifo kibaya Njenje, na mimi nitahusika kwenye kifo chako. Sipo tayari kusalitiwa na kiumbe chochote. Nakupenda na nina wivu na wewe.
Ole wako nigundue hata kuna nzi kakusogelea. Utakiponza.
Haya, Mama Kabichi nimekuja. Haya niambie sasa, maana mimi Mama Kabichi kiukweli sikuelewi.
Wala sina mpya, yote mitumba, ila nitaka kukuambia tu kuhusu mjomba wako.
Nakusikiliza.
Unajua Jagwa yupo chini ya himaya yangu sasa hivi, yaani hafurukuti. Kwa hiyo nakuomba kwa hili, nakuomba uwe mvumilivu mpaka pale nitakapomaliza kazi zangu.
Mama Kabichi, eh? Sisi mjomba Jagwa ndio mjomba pekee aliyobaki katika familia yetu. Yaani yeye ndio nguzo imara, eh? Eh? Sasa wewe ukifanikiwa jambo lako Mama Kabichi, eh? Sisi likitokea tatizo tutakimbilia kwa nani? Hebu muone huruma, tuone huruma sisi yatima tuliobaki. Sisi yatima ujue Mama Kabichi.
Mjenje, sasa hilo mimi linanihusu nini eh? Kama mjomba mjomba wako wewe, au unataka na mimi sasa nianze kutoa siri zako, si ndio?
Ah, Mama Kabichi. Sasa mbona unafika mbali sana? Mambo ya kutolea na siri mimi na wewe sasa yameanza lini mambo hayo? Yameanza lini Mama Kabichi na wewe? Hivi kweli utoe siri zangu na mimi nitoe zako? Nipatakalika cha Simba.
Basi kaa kimya tena, ukae kimya kabisa kama hujui kitu. Vinginevyo nitamwambia Mwasi kila ulichokifanya usiku na Kibena. Malaya mkubwa wewe. Ha? Wewe unajifanya sharukani wa bongo, si ndio?
Jamani, Mama Kabichi. Lakini wewe si ndio ulinishauri? Eh? Tena umenipamba kabisa kwa mapambio. Oh, utatuheshimisha sisi, tunataka kujua tupate mafunzo. Alafu unanigeuka asubuhi kweupe. Mama Kabichi, ona hata haya basi, mtu mzima wewe. Kuna umri ukifika uone haya, sura imeumbwa na haya. Alafu kitu kingine usichokijua Mama Kabichi, hiyo siri ukiitoa kwa Mwasi nimekuisha. Na kuomba unitunzie hiyo siri. Bila hivyo mimi Mwasi namjua. Ngama na maji ya maiti yataishia mwilini mwangu, itakuwa zwe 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 zwe.
Basi sawa, kama utachunga kwa kamdomo kako kuhusu Jagwa, na mimi nitanyamaza kimya, vinginevyo nitalilipua bomu bomu. Wewe unajua siri yangu na mimi najua siri yako. Hapa ngoma draw. Ina maana Pacome tatu, Mpanzu tatu, ngoma draw, no vuvuzela.
Da. Nashindwa kabisa kumtetea mjomba wangu yani. Nashindwa. Ah. Mambo yashakuwa mazito haya. Ila sasa nini Mama Kabichi? Mimi naomba unisaidie jambo moja. Ukifanikiwa kutoa hiyo sadaka yako. Sasa ikifika ile siku Mama Kabichi ya kula nyama, ile siku ikifika, chonde chonde Mama Kabichi, chonde chonde, naomba mimi kichwa nisikione. Unajua Mama Kabichi, Jagwa amefanana sana na Bi Mkubwa. Na zile mustachi zake kama mwindi wa kusini, yani zinatia huzuni sana, zinatia huzuni sana Mama Kabichi. Yani mimi sijui hata nifanyeje.
Basi sawa, wala usijali. Tutakupatia take away na nyama itafikishwa hadi nyumbani kwako. Hilo nalionaje hapo?
Basi kama ni hivyo itakuwa vizuri Mama Kabichi. Mimi nitalipa pesa ya delivery. Lakini kusema nitakuwa pale nione kabisa mkono wa mjomba ule, eh? Nione mguu wake, kisigino, eh? Ah, hiyo kweli sitoweza. Na kicheko yule anavyopenda kula. Ah, haiwezekani. Basi kama umeamua hivyo tutunziane siri sawa. Ila mimi nakubali kishingo upande kabisa Mama Kabichi. Yaani mimi usinione hivi, yule ndo mjomba nguzo kabaki. Na yeye yule. Haya.
Bwana nyamaza kutiatia huruma hapa bwana. Hebu nenda.
Ushampata, anapenda mademu mjomba yule. Oh.
We Sala. Sala utuli nyumbani kwenu. Sasa ndo nikasirikia shogangu. So mie, si Pascal kashindwa kuambia nakupenda na nikasirikia mie. Huyu naye jau. Huyu utakuwa upwiru unamsumbua.
Sipendi wanawake weusi mimi. Yaani ananuna tu bila sababu. Sasa mimi ndo nimekosea. Paskali na yeye.
Za huko mama. Ba mdogo wa jambo.
Achaga umbea na wewe. Mtoto mdogo umbea kama nini?
Jamani, umbea wangu mimi sasa uko wapi hapo? Si umesema mwenyewe nyumba nzito, sijui usiku naweweseka, bora uende ukalale kwa baba. Sasa nakuaje mbea hapo jamani?
Sasa kama kichwa changu kilikuwa kizito, ulitaka niendelee tu kubaki hapa?
Basi aishi. Jana mjomba alikuja wangu wangu hapa.
Amekuja kusemaje? Na umemwambia nimekwenda wapi?
Nilimwambia umetoka mara moja. Na yeye akaanza kusema eti amepata maono kuhusu Kibena.
Umeona? Mimi nakwambia tatizo lipo kweli Nadia. Hebu ngoja kwanza niende kwake nikamsikilize. Ila ipo siku utakuja kuamini katika hili.
Kwa shoga yangu ndo kama hivyo, shughuli tunayo na tunatamba nayo.
Sitakuwaje siku hiyo ndugu yangu.
Nakwambia uzi wenyewe umetoka uzi pambe.
Sio shida zangu, tabaruza nataka nilalue kijora. Sitakuwaje?
Yaani sipati picha inavyokuwa. Mamdogo, shikamoo.
Marahaba na mambo.
Poa mamdogo, za siku.
Safi, karibu.
Asante. Ndo kama hivyo. Mambo yako moto dada.
Mambo ya hatari. Mimi nishatoa nusu hela, sijui wewe ndugu yangu.
Nachelewa mwenzio. Kila kitu tayari.
Ah, tunaona mbaruzi wa makeup. Watoto wa mjini.
Au sio? Nakwambia, yani hivi nimejipanga haswa.
Haya.
Achana na kwa Mwajuma kwa Mwajuma.
Sasa ujilambe siku hiyo hapo unafika umepauka.
Naanzaje? Wewe utaona.
Habari yako Shazadi? Nimefurahi kukutana tena na wewe.
Sisi hatujambo. Bila shaka safari yako imekuwa nzuri na yenye mafanikio makubwa Njenje.
Aswa, aswa. Safari yangu ilikuwa njema kabisa. Yaani nimekwenda salama kwa usahihi na nimerudi salama. Na pia nimebahatika kufikisha ujumbe ulionituma kwa usahihi kama ambavyo umenielewesha. Lakini nimezidi kuwasisitiza kwamba waendelee kuulinda mwili wa Kibena kwa maelezo ambayo sisi tumewapa.
Vizuri sana Njenje.
Ila safari yako hii imefanya watu wabaya waanze kuwa na wasiwasi kuhusu wewe. Jitahidi kuwa msiri sana kwenye mambo yako Njenje. Na pia kuna jambo ambalo nabaini ni kwamba Kicheko ameshajua mpango wako.
Ni Shazad, namfahamu vizuri Kicheko. Light kama angekuwa ameshabaini jambo hili basi angelipuka sana, lakini mpaka unamuona yupo kimya, ninajua hajafahamu chochote kile.
Njenje, adui ndiye mtu hatari sana kwa kubadilisha mbinu, hasa pindi atakapofanya shambulio. Na unatakiwa ujue kwamba kuna jasusi ambaye anakufuatilia kila hatua zako, na cha ajabu zaidi anajificha bila kuonekana.
Shazad, ni nani huyo? Hebu nisaidie kuzitoa hizi tongotongo zilizopo katika macho yangu ili niweze kuona hata vile vilivyokuwa gizani. Haiwezekani Shazad. Hii inawezekana vipi?
Nilijua utapanic, ila Uharabu husema mahma twala lailu la budda min tului alfajri, usiku hata uwe mrefu kiasi gani lazima alfajiri itachomoza. Unachotakiwa kujua Njenje, sijawahi kuyatupa maneno yangu hata siku moja. Hebu jaribu kufanya uchunguzi, ipo siku utabaini hili swala.
Mjomba,
Vipi ndugu yangu?
sio vipi, nimechoka. Tumetoka huko tulipotoka mpaka tunafika hapa, sioni dalili zozote za kufika kwa huyo mganga. Kiukweli kabisa nimechoka. Sioni chochote, sioni kilinge, sioni dalili za nyumba yoyote. Naona tu msitu, tunaendelea tu kupita kwenye msitu. Huniambii chochote. Yaani unaambia tutafika, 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 tutafika mpaka saa ngapi?
Sikiliza nikwambie mjomba, kiukweli hata mimi hii hali imenichanganya leo. Kiukweli hata mimi siku zote huwa naendaga huko. Panakuwa mbali sawa, lakini hapajawahi kuwa na umbali wa kiasi hiki ambacho tumetembea leo. Nashangaa kila tukitembea hatufiki, mpaka nikaa najiuliza tumekosea njia, lakini ukweli njia ndo hii ambayo napitaga mara kwa mara.
Mjomba, mimi naendelea kuchanganyikiwa tu kwa sababu sielewi kinachoendelea kutokea hapa. Na kuheshimu sana mjomba wangu na kutii kwa kila unachokisema. Na kwenye hili jambo mimi ndo nilikuwa nalitaka sana kuliko wewe. Lakini kiukweli naenda kuchoka na kusema hivi kwamba tumechezewa. Kwa sababu gani? Haiwezekani tunatembea kutwa nzima toka asubuhi umenikurupua twende kwa mganga, mimi nikafurahia leo nikasema kwamba leo hii tunaenda kumchukua mganga ama tunaenda kufika kwa mganga tukamwelezea shida yetu atunusuru kwenye kijiji chetu cha Chasimba. Mwisho wa siku tunatembea tu, tunatembea tu, tunatembea tu, hatufiki. Nikikuuliza unaniambia twende tu hapo, nishai kufika, namjua, hana wasiwasi yule mganga, hatufiki. Nimechoka, nimechoka. Na nikusanue tu, ninahisi kwa 100% tumechezewa.
Ni kweli mjomba, hata kama tumechezewa. Raha ya mchezo ukishajua kabisa kwamba watu wamekuchezea na ukaujua mchezo, ndo raha ya kutegua. Sasa sisi kama tumeshajua kabisa kwamba tumechezewa, hapa tushategua mtego, hatuna budi kuendelea na safari. Hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa tuendelee na safari. Vipi?
So vipi?
Nyie twendeni! Twendeni, mnasubiri nini?
Mjomba, unamwona yule? Mjomba, nyinyi mko watu wawili? Mjomba, wewe sio wewe, sio yule mjomba.
Twende twende. Wewe mjomba nyinyi wawili?
Ndio.
Mjomba nisubiri.
Asante sana mkuu wangu, na kuahidi kuanzia sasa nitatekeleza wajibu wangu wote na sitokuwa tena na huruma. Yaani
Mimi ndo nimekuleta Zita. Nenda kwa Kicheko muombe msamaha. Najua amefanya yote haya ni kwa hasira. Alafu baadaye nitakwambia kwa nini nimekuita hapa.
Hapana, kwa sasa sitaki tena kuwa msaliti, kwa maana maumivu niliyopata ni makali mno. Kwa hiyo naomba uondoke mbele ya macho yangu.
Mwanakombo, wakati wa kuwa huru umefika, hivyo usiwe na oga.
Kibena, leo tuko wawili tu, hivyo natumai tutaongea kwa utulivu na tutaelewana.
Sina muda kuongea na wewe Mwasi. Siku ya leo ilianza vizuri, lakini naona inaisha vibaya. Kwani Zita Mwanakombo amepata matatizo makubwa sana.
Kibena, utake usitake, lazima tuongee. Naomba uniambie ukweli. Usiku wa leo Njenje alikuwa na wewe? Na kama ukataa kusema, nikafanya uchunguzi nikabaini, nikijua ukweli, basi umekwisha. Lazima nimwambie Kicheko kila kitu.
Mwasi, mimi naogopa sana. Kicheko ana roho mbaya, anatisha sana. Sitaki kuonana naye kabisa. Amemuua Sauda na mpaka sasa sijui Zita alipo.
Usiogope. Nipo hapa na nitakusaidia. Naomba uniambie ukweli. Usiku wa jana Njenje alikuwa na wewe, si ndio?
Mwasi, kiukweli usiku wa jana Zita Mwanakombo, umerudi?
UVUNGU, UVUNGU mpaka uiname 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 UVUNGU, haya UVUNGU mpaka uiname.